Hebu sasa tutazame kidogo japo kwa dakika chache hivi mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao utapigwa dhidi ya Tanzania Prisons ligi kuu ya soka Tanzania bara. Je, utakuwa ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tukitarajie? Basi ungana nasi pia sako kwa bako ili usilelee matangazo jadili kweli kweli. Niko naye hapa Chifu Nzobane kama Zumfela Dominic Salam pamoja naye Steven Mwana wa Mapunda. Sisi tuko tayari muda wote kukujuza taarifa nzuri za michezo na burudani. Tusahau kuhusiana na ushindi wa Yanga, tuangalie Simba leo inafanya nini. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kama chuma.
Uzima upo?
Uzima upo, Chifu Nzobane kama Zoo Mfela.
Nzobane kama Zuu Mfela ni mmoja tu Tanzania nzima.
Wewe unataka au utaki?
Utaki, lakini mmoja tu.
Yuko huyu mmoja.
Bwana Steven Mapunda Garincha.
Yaani ukizungumzia maana zungumzia kwamba mashine ya kukoboa.
Ya kusaga na kukoboa.
Maana inazalisha product kila itwapo.
Yaani kwa sababu inaweza ikakoboa alafu ikasaga mashine nyingine. Sasa hii inamaliza shughuli zote, inakoboa na kusaga.
Inamaliza shughuli zote.
Bwana Domi, tutazame mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Binafsi ni mchezo mgumu kweli kweli. Tanzania Prisons wanataka sehemu kwa kufufukia kwa sababu msimu huu kama vile hawakuwa vizuri, lakini Simba yeye anautaka ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Jicho lako la kitaalamu, nini hasa ambacho unaona kuelekea kwenye mchezo huu?
Nafikiri ni mechi ambayo Simba anaingia kwenda kuendelea kutengeneza pressure, kwa sababu bado mahesabu, bado calculations zinampa Simba nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa endapo tu atashinda mechi zake zote, lakini huku akiomba Yanga aweze kupoteza katika hizo mechi ambazo anaendelea kucheza.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo huwezi kufikiria kupoteza kwa opponent ikiwa wewe na wewe unapoteza.
Yeah.
Kwa hiyo anaingia kesho kwanza kwenda kupunguza gap ambalo iko nalo. Gap la alama 8 mpaka tunapozungumza muda huu. Maana yake inabidi kapungue lifikie alama 5.
Sawa.
Lakini pia ana kazi nyingine ya kuweza kwenda kutafuta namna nzuri ya kuweza kuadjust goal difference.
Yeah.
Lakini pia akiendelea kutengeneza makali kwenye kikosi, kwa sababu ukiangalia msimu huu Simba wameimprove, tushazungumza sana hilo jambo, wameimprove compare na hata msimu walivyoanza au msimu uliopita.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu ili aweze kupata courage ya kwenda kuanza vizuri katika msimu unaokuja, lazima ahakikishe kwamba anashinda mechi after mechi, lakini pia anakwenda kutengeneza confidence kwa wachezaji na kuwajengea uwezo wa kujiamini kupata matokeo.
Okay.
Lakini pia wanakutana na Prison ambayo haiko sehemu nzuri.
Okay.
Ni mechi ambayo ukiangalia Prison nafasi yao haipo katika mazingira mazuri na wanatamani pengine kupata matokeo, na si mara moja si mara mbili wamewahi kupata alama dhidi ya Simba au dhidi ya Yanga.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo wanaingia wakijua kwamba tuna nafasi ya kuweza kupata alama pia. Kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi, ingawaje naamini kwamba kwa ubora ambao wako nao Simba, ukiangalia katika siku za karibuni wamekuwa wana matokeo mazuri sana, lakini pia ukiangalia ubora ambao nao Chama siku za karibuni, energy yake imeweza kurudi kwa kasi sana, amekuwa anafanya vitu vingi sana kwa usahihi Chama, amekuwa akifunga, amekuwa akiassist katika umri wake huu.
Yeah.
Kwa hiyo angetamani kuweza kutengeneza mwendelezo, na sasa pia anaendelea kusogea juu, na usije ukashangaa mwisho wa siku akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawania tuzo ya kiatu cha mfungaji bora. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni mechi ya Simba, lakini mechi ya Chama, ni mechi ya Libasse, ni mechi ya Aura na ni mechi ya wachezaji wengi wa klabu ya Simba ambao wangetamani kwenda kufanya kitu na kuendelea kuipumulia Yanga au kuendelea kuitia Yanga pressure.
Okay.
Haitakuwa mechi rahisi. Urahisi wa mechi itategemeana na approach ambayo atakwenda kuingia nayo Tanzania Prison. Ukiangalia mpaka tunapozungumza Prison wao ukiwaangalia wapo kwenye nafasi ya 15 wakiwa wana mechi 21 wakiwa wana alama 14.
Yes. Okay.
Kumi na ngapi?
14.
14. Ligi imebakisha mechi za wastani wao na mechi 9.
Yeah.
Katika mechi 9 hizo kama watafanikiwa kupata alama, maana yake wanaweza wakajikwamua kutoka kwenye hii sehemu.
Yes.
Kwa hiyo kila mchezo kutokea leo na kuendelea kwao ni fainali.
Kabisa.
Na ukiangalia katika siku za karibuni katika misimu minne Prison wamekuwa katika hayo mazingira. Wanaingia mpaka kwenye playoff mara nyingi wameingia.
Okay.
Wamekosa kuwa na consistency katika timu yao.
Yeah.
Kwa hiyo miongoni mwa mechi ni mechi ya Simba. Ukikosa alama 3 basi pata alama 1.
Alama moja.
Kwa hiyo wataingia wakiwa wanajua kwamba wanatakiwa wapate alama 1 au wapate alama 3. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi ile walau waweze kusogea hata kwenye playoff. Kwa nini? Kwa sababu leo ukiangalia Coast ambaye alikuwa na mechi, alikuwa ana point 22, leo amefungwa.
Yes.
Kwa hiyo kama Kama Prison anashinda, anasogea mpaka alama 17 na kuenda kupunguza gap kuwa na alama 5.
Okay.
Kwa hiyo ninachokiona hapa ni kwamba mchezo utakuwa ni mgumu, matumizi ya nguvu, lakini silaha kubwa ya Simba ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwazuia nani Prison wasiweze kucheza katika eneo lao, kwamba wafanye waweze kuwa second team kwa kuwalazimisha. Lakini kama Prison wangetamani kupata matokeo, basi kuhakikisha kwamba wakajaribu kwenda kufanya counter attack hasa kupitia kwenye flanks, ili kufanya winga wa Simba kwa maana upande wa kulia na kushoto wasifikirie kwenda kushambulia, wafikirie kwenda kulikava nafasi ambazo walinzi wao watakwenda kufanya. Kwa hiyo all in all ni mechi nzuri, ni mechi ngumu, lakini ukiniambia mimi nitakwambia Simba ana nafasi kubwa kwa sababu quality ambazo Simba wako nazo kwa Tanzania Prison yeye hawezi kuwa nazo. Kwa hiyo option ya kwanza Simba ni kushinda, ya pili kushinda, tatu kushinda. Kitokea matokeo mengine ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo nampa Simba 80% ya kuweza kushinda na Tanzania Prison nikimpa 20% za kutoka sare sio kushinda.
Bana, ushindi wa Tanzania Prisons kutoka kwake Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela anakuambia ni sare, lakini Simba matokeo ya kwanza ni ushindi, option namba 2 ushindi, option namba 3 kote zinabaki kuwa ushindi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini Simba imeendelea kuimarika, lakini Simba imeendelea kuwa bora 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 zaidi kwa siku za hivi karibuni. Simba ya Libasse, Simba ya Ino, Simba ya Chama imekuwa ni ya moto kweli kweli, ukichanganya na kina Mpanzu pamoja na Suleiman Mwalimu Gomez. Bana, Garincha Steven Mapunda, mimi nataka nisikie kutoka kwako Mwalimu Steve Barker, wajina wako ni kwa namna gani anatakiwa kuingia kwenye mchezo huu wa leo ukilinganisha namna ambavyo tumetoka kuzungumza hapa, lakini Dominic Salamba amezungumza pia. Tanzania Prisons hakuwa na msimu mzuri, hivyo anataka sehemu kwa kufufukia ili ahakikishe anabaki kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini malengo ya Simba wao ni kuendelea kupata matokeo mazuri ya alama 3 kwenye kila mchezo ili awanie na kulichukua taji ambalo amelipoteza kwa muda mrefu kweli kweli.
Ya, ni kweli kabisa kwa upande wa Simba siku ya leo mimi naamini kwamba kitu ambacho kitaweza kumpa yeye uhaueni kuweza kupunguza gap, lazima aweze kuingia vile vile ambavyo kikosi chake kimekuwa na current form ambayo imekuwa nzuri zaidi.
Yes.
Ukiangalia golini Tanja Kasari utasema kwamba anastahili kuweza kuendelea kusalia pale pale kwa sababu amekuwa ni alama ya ushindi upande wao.
Okay.
Lakini pia Shomari Kapombe ingawaje pia ana maumivu, kwa hiyo naamini kwamba hata kama akikaa Duchu pia haina shida, lakini naamini kabisa kwamba upande huo ukuta hautaweza kubadilika sana.
Yeah.
Lakini pia Rushine De Reuck pamoja na Ismail Toure pale eneo la katikati, lakini mzee wanamuita mzee wa kujitutumua kama kawaida namba 3 ambaye ni Nickson Kibabage anaweza akastahili kuweza kukaa pale. Yusuf Kagoma katika eneo la katikati pamoja na Neo Maema imeonekana kwamba ni kombi ambayo imeweza kuwalipa zaidi Simba Sports Club. Wakati huo Maodo Kante akitumika kama backup player. Lakini pia ukiangalia katika eneo la pembeni Libasse Gueye pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala wameonekana pia wakiaminiwa zaidi, afu juu yao akikaa Clatous Chota Chama. Lakini pia Ino Luemba ameonekana kuwa sehemu ya kuweza kuaminiwa katika kikosi cha kwanza akiwa anatangulia, wakati huo Suleiman Mwalimu akiwa sehemu ya kuweza kufanyiwa substitution, na hii imeweza kuwa ikiwapa faida sana upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba kama mwalimu ataingia kwa staili hii, wakati huo akiwa anategemea nje kuwa mtu kama Anicet Oura kwa sababu hajakuwa na utimamu wa kutosha zaidi, kuwa na mtu kama Morris Abraham imekuwa ni sehemu ambayo inaweza ikawapa kidogo auheni kubwa zaidi upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ninaamini kwa maingizo haya na kwa kikosi hiki Simba wakifanya hivi wanaweza wakapata alama 3 dhidi ya Tanzania Prison.
Bana, Simba wakiingia hivyo ambavyo amesema Mwamba Steven Mapunda Garincha, basi watakuwa na uhakika wa kuondoka na alama 3 muhimu kwenye mchezo mgumu kweli kweli dhidi ya Tanzania Prisons. Nimalize naye Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi? Tutazame Katalambula Yusufu baada ya kumsikia Dominic Salamba, baada ya kumsikia Steven Mapunda Garincha, nafasi ya ushindi kwenye mchezo huu wa leo, wapi unaipeleka karata yako?
Ndio. Ndio.
Simba dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo mgumu kweli kweli, kila timu ina malengo yake. Moja inataka endelee kusalia ligi kuu, moja inaitaka ubingwa ambao imepoteza takriban misimu 4 mfululizo.
Kila timu na malengo yake.
Yes.
Na kila timu inautaka zaidi huu mchezo.
Very sure, very sure.
Lakini quality nadhani ndio itaenda kuamua zaidi.
Kabisa kabisa.
Yes. Tanzania Prison ni miongoni mwa timu ambazo waga zinamsumbuaga sana Simba.
Yes. Ndio.
Mechi ya mwisho ya Aishi Salum Manula akiwa na jezi za Simba kimashindano NBC, kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, walifungwa na Tanzania Prison goli 2 na tunakumbuka magoli aliyofungwa na Samson Mbangula.
Ndio.
Kwa hiyo na hizi timu waga zina kawaida yake, kuna timu zinawaga zina mwiko.
Yes.
Young Africans anasumbuliwaga sana Mbeya, tangu Ihefu mpaka Mbeya City tumeona kilichotokea.
Kabisa.
Simba anasumbuliwaga sana na Tanzania Prison na kadhalika. Kwa hiyo ni rekodi ambazo zipo, lakini kwa msimu huu kitu cha kitofauti ambacho nimekiona ni miiko inavunjwa. Tumeona jana Young Africans alivyocheza na Coastal Union. Coastal Union ni moja ya timu ambazo zinamsumbuaga sana Young Africans, lakini Young Africans comfortable ameweza kupata ushindi. Lakini pia Simba huaga anapata tabu sana Tanzania Prison, lakini mchezo wa kwanza aliweza kupata ushindi. Kwa hiyo kwa hiko ambacho kinaendelea kwa hivi sasa NBC Premier League, kwangu mimi naona Simba na nafasi kubwa sana kuweza kupata ushindi katika huo mchezo siku ya leo.
Bwana, mimi naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco Mwamba kweli kweli, kutokea pale Morogoro mji Kasoro Bahari kwenye milima Uluguru. Niko ambako natokea, lakini leo niko zangu Dar es Salaam na sasa hivi niko studio napiga zangu story, sina habari. Lakini hapa niko naye Steven Mapunda Garincha, mwamba kweli kweli huyo. Kina Mapunda hawa ni watu wa kutokea huko nani huko wapi huko Songea Songea.
Sogea.
Lakini Katalambula Yusufu yeye ni Mnyamwezi, lakini nashangaa mzigo mzito mpo Mnyamwezi, ila Katalambula ukimwangalia namna alivyo labda
Yeah. Tunaiweza michezo mizito. Sisi wacheza karate.
Unaogopa.
sijajua mizigo gani.
Wacheza karate.
Kuna mizigo ya kupewa lakini sio hii mizigo kabisa.
Wacheza karate.
Sawa, lakini kwenye mizigo mizito kumpa Mnyamwezi kuna mizigo unabeba.
Tunaweza. Yaani mizigo haendani labda na appearance ya mtu mwembamba nini,
Mizigo ni mbavu, nguvu, au sio?
Tunaimudu.
Bora sawa, tusubiri dakika 90 zitamatika, tutarejea tena hapo kwa ajili ya uchambuzi, lakini mimi pia pamoja na Katalambula Yusufu, bila kusahau Steven Mapunda Garincha, tutakutangazia mchezo huu live hapa hapa. Usithubutu kuondoka wala kukaa mbali na runinga yako. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Tosha kusema wailalika masalam.
Ma salam.